Leo tuna mambo mengi sana sana katika ibada yetu ya tatu, na kwa hivyo kama hautakuwa na hali shughuli ya kwenda kwingine, tafadhali ukae pamoja nasi na naamini ya kwamba Bwana atatubariki. Amen. Otherwise, nimejawa na furaha kuweza kuwaona tena nyuso zenu tena. Mungu wetu aweze kuwabariki. I want us to go straight to the Word of God.
Ningelipenda tufululize katika neno la Mungu.
I want us to turn to our book of Judges, chapter number 6.
Ningependa tufungue kitabu cha Waamuzi mlango wa 6.
Turn to the Bible, the book of Judges, chapter 6.
Waamuzi mlango wa 6.
Remember, we are still observing the plowman overtaking the reapers.
Bado tunaendelea kuangalia somo letu la anayelima akimshinda anayevuna.
And we want to look at this in different categories.
Na tungependa kuangalia somo hili katika maeneo tofauti.
We had seen the protective and providence of God.
Tuliona ile hali ya Mungu kuwa mlinzi na pia anayekuwa mpaji.
And today I want us to look at the progress.
Na leo tungependa kuangalia ile hali ya kuendelea.
The progress.
Kuendelea.
When we are in the abundance of the Lord,
Wakati tunapokuwa katika ile hali ya kubarikiwa na Mungu,
we want to progress.
Tungependa kuendelea.
What is progress?
Ile hali ya kuendelea ni nini?
Progress is a forward march.
Kuendelea ni ile hali ya kusonga mbele.
It is a forward movement.
Ni hali ya kusonga mbele.
It is an aspect of advancing.
Ni ile hali ya kusonga mbele.
It could be gradual, but actually you are attaining the ground of proceeding.
Inaweza kuwa inatendeka polepole, lakini unaendelea kusonga mbele.
And so it is important for us to understand that in whichever category that you may be in,
Kwa hivyo ni vizuri kuelewa kwamba hata kama uko katika hali gani,
see to it that you are progressing.
angalia kwamba unaendelea kusonga mbele.
The aspect might be too bad.
Hiyo hali inaweza kuwa ni mbaya.
It could be, you could be in a semi-arid kind of a situation.
Unaweza kuwa katika hali ambayo ina ukame.
But I want to tell us today,
Lakini ningependa kuwaambia leo,
continue advancing.
endelea kusonga mbele.
Continue advancing.
Endelea kusonga mbele.
It is sad to say
Inasikitisha kusema
that sometimes when we are progressing,
wakati mwingine tunapoendelea kusonga mbele,
you find that we are not really advancing.
tunajipata ya kwamba hatusongi mbele.
It is just a way of saying, okay, we have reached and now there's no point of going on.
Ni ile hali tu ya kusema ya kwamba tumefika, kwa hivyo hakuna haja ya kuendelea.
And that could be an aspect of a stagnation.
Na hiyo ni ile hali ya kutokuwa na maendeleo.
Sometimes when we are blessed,
Wakati mwingi tunapobarikiwa,
we instead regress but not progress.
tunajipata ya kwamba tunasonga nyuma badala ya kusonga mbele.
Regression is not our point.
Ile hali ya kurudi nyuma haifai kuwa sehemu yetu.
When God is blessing us,
Hata wakati Mungu anatubariki,
we need to progress.
tunastahili kusonga mbele.
Can somebody say amen?
Amen.
We need to progress.
Tunastahili kuendelea mbele.
Even when we are going through some tough hurdles,
Hata wakati tunaendelea mambo magumu, tusirudi nyuma.
we need not to regress. No, let us continue advancing.
La, tuendelee mbele.
Let us read Judges chapter 6.
Tusome kitabu cha Waamuzi mlango wa 6.
I want us, just for your information,
Pengine tu kwa kuwajulisha,
I want us to read verse number 11 and 12.
tusome mstari wa 11 na 12.
And then we shall jump to verses number 14 and 15.
Kisha tutasoma mstari wa 14 na 15.
And then we shall advance to another verse that the Lord will give us.
Kisha tutasoma sehemu nyingine ambayo Mungu atatuongoza.
But I want us to read verse number 11 and 12.
Tusome mstari wa 11 na 12.
That is Judges chapter 6.
Waamuzi mlango wa 6.
Now the angel of the Lord came and sat under the terebinth tree, which was in Ophrah, which belonged to Joash the Abiezrite, while his son Gideon threshed wheat in the winepress in order to hide it from the Midianites.
Mstari wa 11 Biblia inasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri na mwanawe Gideoni aliyekuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa
But
Wamidiani.
verse 12 says, and the angel of the Lord appeared to him and said to him, the Lord is with you, you mighty man of valor.
Mstari wa 12, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Look at number 14 and 15.
Mstari wa 14 na 15.
I like those verses.
Ninapenda maandiko haya.
The Bible says, then the Lord turned to him and said, go in this might of yours, and you shall save Israel from the hand of the Midianites. Have I not sent you?
Mstari wa 14, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu uwaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma?
Verse 15 says, and so he said to him, Oh my Lord, how can I save Israel? Indeed, my clan is the weakest in Manasseh, and I am the least in my father's house.
Mstari wa 15 akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
I just wanted us, may the Lord bless the reading of his word.
Mungu abariki neno lake.
I just wanted us to have a brief of what we are going to talk about.
Nilikuwa nataka tu tupate mtazamo ya yale mambo ambayo tutazungumzia.
This is Gideon.
Huyo ni Gideoni.
And as verse 15 says,
Kama vile mstari wa 15 unasema,
that he is the least, is the weakest in Manasseh,
alisema ndiye mdogo katika familia ya Manase,
and he is the least in their father's house.
na pia ndiye aliyekuwa mdogo katika nyumba ya baba yake.
In Manasseh, he was the weakest.
Katika familia hiyo ya Manase ndiye aliyekuwa mnyonge,
And in his father's house, he was the least.
na katika nyumba ya baba yake ndiye aliyekuwa mdogo.
This is Gideon.
Huyo ni Gideoni.
But remember, the angel of the Lord was telling him,
Kumbuka malaika wa Mungu alikuwa
you are mighty.
anamwambia kwamba wewe ni shujaa.
You are a man of valor.
Wewe ni Mungu, mtu mwenye nguvu.
When you look at yourself,
Unapojitazama
you may say you don't really fit in to what is expected of you.
unaweza kusema kwamba wewe hauwezi kufanya kile ambacho unatarajiwa kufanya.
There are so many, when God called them, they look to be unfit.
Kuna wengi ambao wanapoitwa na Mungu wanaonekana kana kwamba hawawezi.
God, at the toughest time,
Mungu alikuwa na wakati mgumu
to convince the people that he called.
kuwashawishi watu ambao aliowaita.
You could say you are not qualified.
Unaweza sema ya kwamba wewe haujahitimu,
And in the presence of the people, you may not really deem to be fit.
na katika macho ya watu unaweza kuonekana kwamba wewe hauwezi.
But I want to tell us, even Moses, when he was called,
Lakini ningependa kuwaambia, hata Musa alipoitwa
he said, Oh Lord, I am not eloquent.
alimwambia Mungu, mimi siwezi kunena.
When God called Saul,
Mungu alipomwita Sauli,
Saul said, am I not a Benjamite?
Sauli alijiuliza, je, mimi sio wa familia ya
Of Benjamin?
wa Benjamini?
Am I not a Benjamite?
Si aliuliza kwamba yeye sio wa familia ya wa Benjamini?
Of the most smallest tribes of Israel?
Familia iliyokuwa ndogo kabisa katika Israeli.
And my family, the least of all the families.
Na familia yao ilikuwa ndiyo ndogo kati ya familia zote.
You remember, Benjamin was the last son of Jacob.
Kumbuka ya kwamba Benjamini alikuwa ndiyo kijana mdogo wa Yakobo.
And that's what Saul was saying.
Na hivyo ndivyo Sauli alikuwa anasema.
And the Lord also called Jeremiah.
Na Mungu pia alimuita Yeremia.
And God told him,
Na Mungu akamwambia,
he said, "Our Lord, behold, I cannot speak, for I am a youth."
alimwambia Mungu, tazama siwezi kunena kwa sababu mimi bado ni kijana mdogo.
God told him, I knew you even before you were formed in your mom's womb.
Mungu akamwambia, nilikujua hata kabla haujaumbika katika tumbo ya mama yako.
Listen, my dear brothers and sisters.
Sikiza ndugu na dada,
You may seem to be disqualified.
unaweza kuona ya kwamba wewe haujahitimu,
You may seem to be despised.
unaweza kujiona ya kwamba unadharauliwa, lakini nataka niwaambie,
But I want to tell us, God who called you will qualify you.
Mungu aliyekuita atahakikisha kwamba umehitimu.
Can somebody say amen?
Amen.
You may seem to be disqualified,
Unaweza onekana ya kwamba haujahitimu,
but it is God. It is Him who will qualify you.
lakini ni Mungu ndiye atakayekuwezesha.
So he told Gideon, when Gideon was saying that he is the smallest or he is the what, is the weakest and what have you,
Kwa hivyo akamwambia Gideoni. Gideoni alisema ya kwamba yeye ndiye mdogo na alikuwa hana uwezo.
those are excuses.
Hiyo tu ni vijisababu.
God who made us, He can make us.
Mungu aliyetuumba anaweza kututengeneza.
He told the disciples, follow me,
Aliwaambia wanafunzi, mnifuate
and I will make you fishers of men.
nami nitawafanya wavuvi wa watu.
He's the one who can do it.
Ni Mungu ndiye anaweza kufanya.
Praise the Lord.
Amen.
So at this point in time,
Wakati huu
when Gideon was called,
Gideoni alipoitwa
he had a job number one,
alikuwa na kazi ya kwanza,
and I want to see that job.
na ningependa kuiona hiyo kazi.
Turn with me in the same verse of Judges chapter 6.
Fungua pamoja nami hicho hicho kitabu cha Waamuzi mlango wa 6.
Let us look at verse number 25.
Tuangalie mstari wa 25.
Today we are doing a lot of reading. I want us to grasp this. And when you go home, my dear brother and sister, could you just delve into this chapter of Judges chapter 6?
Ningeomba tutakapoondoka mahali hapa uangalie kitabu hiki cha mlango huu wa 6.
So, Judges chapter 6 and verse number 25.
Waamuzi 6 mstari wa 25.
The Bible says, now it came to pass the same night that the Lord said to him, take your father's young bull, the second bull of 7 years old, and tear down the altar of Baal that your father has, and cut down the wooden image that is beside it.
Mstari wa 25, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Look at verse number 27,
Mstari wa 27.
so that we may just go a little bit faster, but I wanted us to capture the entire picture. Verse 27 says, so Gideon took 10 men from among his servants and did as the Lord had said to him. But because he feared his father's household and the men of the city too much to do it by day, he did it by night.
Mstari huo wa 27, ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku.
I want us to understand, we've seen the calling of Gideon
Ningependa tuelewe ni kwa sababu sasa tumeona mwito wa Gideoni
right from verse number 11.
kuanzia mstari ule wa 11.
We have seen the excuses he had
Tumeona vijisababu alivyokuwa navyo
in verse number 14 and 15.
mstari wa 14 na 15.
And now he is approaching the first task,
Na sasa tunaona ya kwamba anaelekea kufanya ule wajibu wake wa kwanza.
because Gideon was called so that he may deliver the Midianites
Ni kwa sababu Gideoni aliitwa awakomboe wa Midiani
from disturbing the Israelites.
kutokana na kuwasumbua wana wa Israeli.
Even when the angel of the Lord met him,
Hata wakati malaika alikutana naye,
he went to a wine press. There is where he was preparing his grain,
alienda mahali ambapo walikuwa wanatengeneza ile divai.
because he was hiding.
Ni kwa sababu alikuwa anajificha.
The Midianites were terrorizing them.
Wamidiani walikuwa wanawakosesha amani.
They could go and come and take loot their things.
Wangeenda na waje wachukue kila kitu.
And so they were hiding.
Na kwa hivyo walikuwa wanajificha.
And it is because the Israelites had sinned against God.
Na ni kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wamefanya dhambi.
They had turned to their own way.
Walikuwa wamegeukia njia zao wenyewe.
So the Midianites were like the punishment that God was giving to the children of Israel.
Kwa hivyo Wamidiani ilikuwa ni kama adhabu ambayo Mungu aliwapatia wana wa Israeli.
And now God is as well now bringing up Gideon
Na kwa hivyo wakati huu Mungu anamleta Gideoni kama mkombozi
as a deliverer so that he may fight the Midianites.
ili akaweze kupigana na Wamidiani.
And there is where we are.
Na hapa ndipo tulipo.
And look at what is happening
Na tazama yale yanayotendeka.
in verse number 25 up to 28.
Mstari wa 25 hadi 28.
We are seeing the task that Gideon was given.
Tunaona kazi ambayo Gideoni alipewa.
He was told,
Aliambiwa,
go to your father's place
nenda katika nyumba ya baba yako
and bring down the altar of Baal.
na ukaweze kubomoa ile madhabahu ya Baali.
Those are some of the things that caused the Midianites to really attack the Israelites.
Hayo ndiyo mambo ambayo yalikuwa yanasababisha Wamidiani kuwainukia Waisraeli.
Gideon's first task
Kazi ya kwanza ya Gideoni
was to demolish the altar of Baal that was in his father's place.
ilikuwa ni kubomoa yale madhabahu ya Baali ambayo yalikuwa katika nyumba ya baba yake.
So first he had to deal with the things that were in his father's house
Kwa hivyo kwanza alikuwa ashughulikie mambo yaliyokuwa katika nyumba ya baba yake kwa kubomoa,
by cutting down, by demolishing, so that he may again prepare another one.
kwa kuharibu, ili akaweze kutengeneza nyingine.
You can see it is from the calling,
Tunaona kutoka mwito wake,
and now is advancing now to demolition,
na sasa anafikia wakati wa kubomoa
something that was not good before the Lord,
kitu ambacho hakikuwa sawa mbele za Mungu, hali ya kumwabudu Baali.
the worship of Baal. And he had to start from his place.
Na ilikuwa aanze katika nyumba ya baba yake.
And there was also a wooden thing that was raised so high
Na pia kulikuwa na mnara uliokuwa umeinuliwa
that was just next to the altar of Baal.
ambao ulikuwa kando na ile madhabahu ya Baali.
And Gideon was advised
Na kwa hivyo Gideoni aliambiwa
that you have to bring that wooden thing down.
ilikuwa ni lazima abomoe hiyo ngome.
Praise the Lord.
Amen.
And anything that you are going to do,
Na chochote ambacho alikuwa hakifanye
it was according to how the Lord had instructed him.
ilikuwa kulingana na maagizo ya Mungu.
So Gideon did exactly that.
Gideoni alifanya hivyo.
And let me tell us that he did it at night because he could have gotten a lot of opposition.
Na alifanya usiku ni kwa sababu aliogopa pingamizi.
So he started with his father's place.
Kwa hivyo alianza na nyumba ya baba yake.
He started with his father's place.
Alianza na nyumba ya baba yake.
In other words, he started from his home turf.
Kwa maneno mengine ni kwamba alianza na kwao nyumbani.
My dear brothers and sisters, if we want to advance,
Ndugu na dada, kama tunataka kuendelea,
we must start with ourselves.
ni lazima tuanze na sisi wenyewe.
Hallelujah. You want a revival?
Amen. Kama unataka uamsho, anza na wewe mwenyewe.
Start with yourself. What is it that you need to demolish?
Ni jambo gani ambalo unataka kubomoa?
There must be something that you need to do away with.
Lazima kuwe kuna kitu ambacho unataka kuondoa.
The worship of Baal was a very weird thing.
Ile hali ya kumwabudu Baali ilikuwa ni kitu cha kuchukiza.
And so before Gideon could go to the other places,
Kwa hivyo kabla Gideon hajaenda maeneo mengine,
he started with himself.
alianza na yeye mwenyewe.
Wanted to restore the Israelites back to God
Alitaka kuwarejesha wana wa Israeli kwa Mungu
before he could save them from their enemies.
kabla ya kuwakomboa kutoka kwa maadui wao.
He wanted the restoration
Alitaka hali ya urejesho kwanza kwa Mungu,
first to God and then prepare
kisha akaweze kujiandaa
to save Israel from their enemies.
kutoka kwa kuwaokoa wana wa Israeli kutoka kwa maadui wao.
My dear brothers and sisters, there are a lot of things
Ndugu na dada, kuna mambo mengi
that has caused God
ambayo yamemsababisha Mungu
not to move in our lives.
asiweze kutembea katika maisha yetu.
The worship of Baal,
Hali ya kumwabudu Baali
it was a very bad worship.
ni jambo ambalo linachukiza.
Right from Exodus chapter 20,
Katika kitabu cha Kutoka mlango wa 20,
and that was, it is in the Ten Commandments.
hiyo iko katika zile amri 10.
And the first commandment,
Na ile amri ya kwanza mstari wa 20,
verse number 4, you shall not make yourself an image in the form of anything.
mstari wa 20, mlango wa 20 mstari wa 4, wacha niisome. Verse 4, mstari wa 4 inasema ya kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Yes. You shall not make for yourself a carved image,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
any likeness of anything
wala mfano wa kitu chochote
that is in heaven or above,
kilicho juu mbinguni
or that is in the earth beneath,
wala kilicho chini duniani
or that is in the water under the earth.
wala kilicho majini chini ya dunia.
Do not make anything.
Msijifanyie chochote.
I don't know whether it is yesterday or yesterday but one,
Sijui kama ni jana au ni juzi,
at the border of Busia and Uganda,
kwenye mpaka wa Busia na Uganda,
a gentleman had carried a very weird snake,
kijana alikuwa amebeba nyoka
and it was in the bag.
na ilikuwa ndani ya mfuko.
And the policemen, they were checking the bags
Polisi walikuwa wanakagua ile mifuko,
because it's at the border.
ni kwa sababu ni katika mpaka.
Lo and behold, when they came to that particular bag,
Walipofika kwenye huo mfuko,
there was a snake.
kulikuwa na nyoka.
And with the policemen with their guns, they had to buy a new Mercedes Benz.
Polisi walitimua mbio.
We don't know whether that gentleman was transporting it to the Ministry of Wildlife,
Hatujui kama huyu kijana alikuwa anaipeleka kwenye ile wizara ya wanyama,
or it was something that he wanted to do, or he wanted to work with.
ama pengine anataka kufanya kazi nayo.
Another prophet was found also with a snake.
Nabii mwingine pia alipatikana na nyoka,
That those are the things that are helping him.
kwamba hicho ndicho kinachomsaidia.
When you are told, touch, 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 when they remove their coats and throw at you and you fall down, you don't know the powers.
Wanapokuambia utoe nguo na wanakuguza, haujui wanafanya kazi na nini.
Listen, my dear brothers and sisters, you shall not make for yourself an image.
Sikiza ndugu na dada, usijifanyie sanamu.
Never should you do that.
Wala pia wewe usifanye hivyo.
We should not have anything.
Tusiwe na jambo lolote.
Let me tell us, my dear brothers and sisters, for us to be progressive,
Ningependa kuambia ndugu na dada, ili sisi tukaweze kuendelea, tukaweze kusonga mbele,
for us to continue, it is important for us to know
ni ya muhimu kwetu kujua
that the worship of Baal
hali ya kumwabudu Baali
can be categorized in different ways.
inaweza kuwekwa kwa njia tofauti.
You see, anything that stands between you and God
Jambo lolote linaposimama katikati yako na Mungu ni sanamu.
is a Baal. Anything.
Jambo lolote.
Your time could be a Baal.
Muda wako inaweza kuwa ni ile sanamu ya Baali.
Your job could be a Baal.
Kazi yako inaweza kuwa ni hiyo Baali.
Your children could be a Baal.
Watoto wako wanaweza kuwa pia ni Baali.
Your riches could be a Baal.
Utajiri wako unaweza kuwa ni Baali.
Anything that stands between you and your God
Jambo lolote linalokuja kati yako na Mungu
is an idolater.
ni sanamu
And it is terrible if you are not careful.
na ni mbaya. Kama hautakuwa mwangalifu,
Your education can be a Baal.
masomo yako yanaweza kuwa ni Baali.
Your money, your business, your work can be a Baal.
Pesa yako, kazi yako inaweza kuwa ni hiyo Baali.
And that's why in Exodus 20
Na ndiyo kwa sababu katika Kutoka 20 mstari huo wa 4,
and verse number 4, you shall not make yourself a carved image.
usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Any likeness, listen, any likeness of anything that is in heaven above or that is in earth beneath,
Mfano wowote wa jambo lolote kule juu mbinguni wala chini duniani, jambo lolote
anything, if you take it to be so much important
inaweza kuwa ni ya muhimu sana kuliko Mungu,
than God, than the worship of God, it is a Baal.
kuliko kumwabudu Mungu, ni sanamu ya Baali.
And that's why I'm saying, start with yourself.
Na ndivyo kwa sababu nasema anza na wewe mwenyewe.
Gideon started in his home stuff, in his home turf.
Gideoni alianza na nyumbani kwao yeye mwenyewe.
He started with himself and the father's place.
Alianza na mwenyewe katika nyumba ya baba yake.
If at all he had anything, he would have also smashed it.
Kama kulikuwa na jambo lolote angebomoa.
My dear brother, sister, come out of any worship of Baal.
Ndugu na dada, tuache kumwabudu Baali
If we want to progress,
kama tunataka kuendelea,
because today we are looking at the signs of progress.
kwa sababu leo tunaangalia zile ishara za maendeleo,
Signs of progress.
zile ishara za kusonga mbele,
And then we shall come back later, or much later, we shall look at the hindrances to progress.
na pia baadaye tutaangalia zile vizuizi za kusonga mbele.
But today, for the sake of time,
Lakini leo kwa sababu ya muda
I will just stick to the signs of progress.
tutaangalia tu zile ishara za maendeleo,
And I'm looking at Gideon
na tunamwangalia Gideoni
being a type of us.
akiwa kama sisi,
He was very bold.
alikuwa na ujasiri
And he started putting down the altar of Baal that was in his father's place.
na alianza kwa kubomoa ile ulikuwa ni ile hali ya kuabudu Baali katika nyumba yao.
And therefore today, we are looking at that.
Na kwa hivyo leo na tunaangalia hayo.
If we want to progress, here the children of Israel, so they were under the rulership and leadership and torments of the Midianites.
Kama tunataka kuendelea, wana wa Israeli walipokuwa wanatawaliwa na kusumbuliwa na Wamidiani
In the entire world now, we have a problem of COVID-19 pandemic.
katika ulimwengu wote, sasa tuna ile shida ya ugonjwa huu wa corona.
It has taken the world,
Imeshika ulimwengu wote na sio rahisi.
and it is not easy. But let me tell us, we need to start from where Gideon started.
Lakini wacha niwaambie, tutaanza mahali Gideoni alianzia.
Gideon started with himself and with the father's place.
Gideoni alianza na yeye mwenyewe na nyumba ya baba yake.
We will progress.
Tutaenda mbele, tutasonga mbele.
We will progress. Nowadays, giving bribes is not a big sin.
Siku hizi kutoa hongo si kama kitu kikubwa.
And that's why if you ask me today,
Na ndio kwa sababu ukiniuliza,
which side of the road are we keeping when we are driving?
wakati tunaendesha gari tunaendesha upande upi?
I will tell you, without blinking my eyes, that we are keeping both left and right.
Nitakwambia bila kusita, tunaendesha pande zote, pande ya kulia na kushoto.
Because matatus come wherever. They go everywhere.
Ni kwa sababu matatu zinapitia pande zote
And they don't care which side of the road they should keep.
na hawajali wanafaa kupitia wapi.
And do you know why they are doing this?
Unajua kwa nini wanafanya hivi?
They are disobeying, but do you know why they are disobeying?
Wanakosa kutii. Unajua ni kwa nini?
Because they have already paid for disobedience.
Ni kwa sababu tayari wameshalipia hiyo hali ya kutotii sheria.
The police trafficker there,
Polisi au wa kuangalia hali ya barabara
they are just given something little and they go.
wanapewa kitu kidogo na wanaachilia gari, na matatu zinapita tu, na zinapita kila mahali.
And the matatus just run. And they run carelessly. And yet we want God to heal our country.
Na tunataka Mungu aponye nchi yetu.
There's a big problem on the road.
Kuna shida kubwa kwenye barabara.
Do we have the traffic officers?
Je, tuna wale wanaoangalia barabara?
Yes.
Wako.
But the problem is, they don't fear God.
Lakini shida ni kwamba hawamuogopi Mungu, na pia hawaogopi serikali.
Neither do they fear the government. And the matatus drivers, they know how to have their way out.
Na wale madereva wa matatu wanajua jinsi ya kupenya,
They are paying for their disobedience.
wanalipia hali ya kutotii.
The other day, BBI was knocked down.
Wakati ule mwingine BBI ilifungiwa
And then we had what do you call them? We had the election. What do you call them?
by election.
By elections.
Alafu pia tulikuwa na ule uchaguzi mdogo
And it was mad with chaos.
na ulikuwa na vituko vingi.
What did the judiciary do
Wanasheria walifanya nini
when the by-elections were mad with chaos?
wakati uchaguzi mdogo ulikuwa na vita?
Was it nullified?
Je, ulipata kuondolewa?
What did they do?
Walifanya nini?
You see, the kind of justice that we want to portray, it is not there.
Ile hali ya haki ambayo tunataka kuonyesha haiko, inaonekana upande moja,
It is partial. And we need to understand God is not pleased with this.
na tunastahili tuelewe Mungu hafurahishwi na haya.
We need to start with ourselves.
Tuanze na sisi wenyewe.
If Kenya, we want deliverance,
Kama tunataka ukombozi katika nchi ya Kenya,
we must come to ourselves and say, God, we surrender.
ni lazima tuanze na sisi wenyewe na tujitoe kwa Mungu
And we must say that, Lord, forgive us.
na tumuulize Mungu atusamehe.
The judicial system should not be biased
Ile hali ya haki haistahili kuangalia upande moja katika njia yoyote,
in any way, but rather they should continue in each and every area.
lakini wanastahili katika kila eneo.
How many times the matatu drivers have been taken to court, and how many times are they coming out?
Ni mara ngapi madereva wa matatu wanashikwa na pia wanaachiliwa?
How many times the thieves have been caught, and how many times they have come out?
Ni mara ngapi wezi wanashikwa na wanaachiliwa?
Until it has caused the people now to do the what? The mob justice.
Mpaka sasa inawabidi watu wenyewe wanawamalizia.
Listen, my dear brother, sister, there are some Baal worship,
Sikiza ndugu na dada, kuna hali ya kumwabudu Baali
even in the church of Jesus Christ, that we must deal with.
hata katika kanisa la Yesu Kristo ambayo ni lazima tumalize.
It could be your attitude.
Inaweza kuwa hali yako,
It could be something that you want to do,
inaweza kuwa ni jambo fulani ungependa kufanya
and yet it is not in the will of God.
na pengine haiko katika mapenzi ya Mungu.
In 1 Samuel 15
Katika Samueli wa kwanza 15 mstari wa 23, Samueli 15
and verse number 23. 1 Samuel 15 and verse number 23.
mstari wa 23.
What does the Bible tell us?
Je, Biblia inasema nini?
What is it that the Bible is saying?
Biblia inasema nini?
You know, sometimes we might be too stiff that we don't want to hear What the Bible says.
Unajua wakati mwingine tunaweza kuwa na shingo ngumu hata hatusikii neno la Mungu.
We could be having a lot of rigidness in our religiosity.
Tunaweza kuwa na ugumu mwingi katika dini zetu.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
1 Samuel 15 and verse number 23, the Bible says, for rebellion is the sin of witchcraft.
Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 23. Kuasi ni kama dhambi ya uchawi.
I want us to understand that.
Ningependa tuelewe hayo.
You may think it is only the witchcraft
Weza dhani tu ni ule uchawi
who are jumping
ambao wanafanya hali hiyo
and they are putting on the skin of snakes and of monkeys.
na wanavaa ile ngozi ya nyoka na tumbili.
You could still be in a tie and you speak very good English, but you could be in this category.
Unaweza kuwa unadhani unazungumzia kizungu kizuri, lakini pengine uko katika hali hii.
Rebellion is as the sin of witchcraft.
Kuasi ni kama dhambi ya uchawi.
You need to ask yourself, am I rebellious?
Tunastahili tujiulize, je, tuna hali ya kuasi?
Where is it that I am termed as a rebel?
Je, ni wapi ambao ninaonekana kuwa muasi?
That's what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
And stubbornness is as iniquity and idolatry.
Na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Stubbornness.
Hali ya ukaidi.
You are too stubborn.
Unakuwa na ukaidi sana.
You want to do things your own way.
Unataka kufanya mambo kwa njia yako.
You don't know that you are entertaining
Haujui kwamba unajifurahisha.
the sin of idolatry
Unakuwa na ile hali ya dhambi ya kuabudu vinyago.
because you have rejected the word of the Lord.
Ni kwa sababu umelikataa neno la Mungu.
He is also has rejected you
Pia yeye amekukataa
from being king.
kwa kuwa mfalme.
Listen, my dear brothers and sisters.
Sikiza ndugu na dada.
Look at where idolatry has been grouped.
Tazama mahali ambapo ile hali ya kuabudu sanamu imetoka.
Idolatry.
Hali ya kuabudu sanamu.
If you are arrogant,
Kama una ukaidi,
yes. If you are arrogant, you are worshiping an idol.
kama una ukaidi, unaabudu sanamu.
Because you want to go with your own thinking and with your own desire.
Ni kwa sababu unataka kufuata hali ya mawazo yako na jinsi unavyopenda.
Idolatry.
Hali ya kuabudu sanamu.
Gideon had to deal with it
Gideoni ilimbidi aimalize
before he could advance now to deliver the children of Israel from the hands of the Midianites.
kabla hajawakomboa wana wa Israeli kutoka kwa Wamidiani.
About Isaiah 42 and verse number 8.
Na je, kitabu cha Isaia
Isaiah 42
mlango wa 42 mstari
and verse number 8.
wa 8.
What is it that Isaiah is telling us?
Isaia anasema nini?
The Bible says in Isaiah 42:8, I am the Lord, that is my name, and my glory I will not give to another, nor my praise to carved images.
Isaia 42 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Hallelujah.
Amen.
We've read so much in the Old Testament. Can we read very briefly in the New Testament?
Ningependa tuende sasa katika Agano Jipya.
1 Corinthians chapter 6.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 6.
1 Corinthians chapter 6.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 6.
I want us to look at verse number 9 and 10.
Ningependa tuangalie mstari wa 9 na wa 10.
What is it that the Lord is saying to us?
Bwana anasema nini?
What is it that the Lord is saying to us?
Bwana anatuambia nini?
1 Corinthians 6 and verse number 9 says, do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived.
Neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor homosexuals, nor sodomites, nor thieves, nor covetous, nor drunkenness, nor revilers, nor extortioners will inherit the kingdom of God.
Mstari wa 9 Biblia inasema, wala hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watamanio, wala walevi, wala watakanaji, wala wanyang'anyaji.
Yes.
Yes, inamalizikia hapo.
Amen. May the Lord bless the reading of his word.
Bwana alibariki neno lake.
Go and read that area again.
Mungu anaonyesha eneo hili tena.
Because the days that we are living in,
Ni kwa sababu siku tunazoishi
homosexuals, they are becoming like just any other person.
walawiti wamekuwa ni kama watu wengine.
There's no problem.
Hakuna shida.
And you feel to elevate the homosexual so much because of what they have.
Na ile hali ya kuwainua kwa sababu ya kile walicho nacho.
Idolatry.
Hali ya uzinzi,
Idolatry.
wazinzi.
Idolatry.
Worship.
Idolaters.
Okay. Wanaoabudu sanamu
Idol worship. Yes. Even Wazinzi, they are also touched there.
pia na wazinzi.
But I'm making an emphasis over idolaters.
Ndio. Nataka kuzungumzia sana wanaoabudu sanamu.
Because you could be worshiping your idol without you knowing.
Ni kwa sababu unaweza kuwa unaabudu sanamu bila kujua.
You could be worshiping your husband
Unaweza kuwa unamwabudu mume wako au mke wako ama muda wako
or your wife or your time without you knowing.
bila kujua.
I want to say this.
Ningependa kusema hivi.
In Colossians 3:5.
Katika kitabu cha Wakolosai 3:5, Biblia inasema nini?
What does the Bible say? Colossians 3:5.
Wakolosai 3:5.
The Bible says here,
Biblia inasema hivi.
put to death. But let's start from there. Do you therefore put to death your members which are on the earth: fornication, uncleanness, passion, evil desires, and covetousness, which is idolatry.
Wakolosai 3:5, basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Wacha tuanze mstari wa 5. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi uashe.
We do what? We do what?
Basi vifisheni.
Vifisheni. In other words, put them to death.
Vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndivyo ibada ya sanamu.
Sometimes we have people, they have very bad words.
Tuna watu ambao wana maneno mabaya,
They have evil desires.
wana matamanio mabaya,
They are greedy.
wana ile hali ya kutamani,
And greedy, ulafi. You see, and you don't feel, when you are greedy, you tend to think that you have a high appetite.
ulafi. Walio na ulafi pengine wanadhania tu wana njaa sana.
No, no.
La,
You are practicing greediness.
ni ile hali ya ulafi.
These are forms of idolatry.
Hizi ni mifano ya hali ya kuabudu sanamu.
The Bible is telling us, put it to death.
Biblia inatuambia kwamba tuviondoe.
Just like Gideon had to demolish the altar of Baal.
Kama vile Gideoni ilimbidi abomoe madhabahu ya Baali.
That altar that is in you.
Hiyo madhabahu iliyo ndani yako,
My brother, today, in the name of Jesus,
ndugu dada, leo katika jina la Yesu ibomoe.
destroy it. We have some people here, they are still going to witch doctors.
Tuna watu hapa ambao bado wanaenda kwa waganga.
I want to tell you, your days are numbered.
Ningependa kuwaambia siku zako zimehesabiwa.
Come out of that in the name of Jesus.
Ondoka kwa hayo katika jina la Yesu.
The worship of idols.
Hali ya kuabudu sanamu
It is a wicked worship.
ni ile hali ya kuabudu mbaya.
God is not pleased with that.
Mungu hafurahishwi na hiyo.
And that one is the first commandment
Na hiyo ndiyo amri ya kwanza katika amri 10 za Mungu.
in the 10 Commandments. Most of us, we are so much swept in idolatry.
Watu wengi tunajipata tuko katika hiyo hali ya kuabudu sanamu.
We don't have something, a carved thing that we worship.
Tunaweza kuwa hatuna sanamu fulani,
But we worship our bodies, we worship our time.
lakini tunaabudu mili yetu, tunaabudu muda wetu.
1 John chapter 5 and verse number 21 says this.
Yohana wa kwanza mlango wa 5.
Yes, 1 John chapter 5.
Yohana wa kwanza mlango wa 5.
That's the epistles of John. 1 John chapter 5 and verse number 21.
Yohana wa kwanza mlango wa 5.
It is a short verse that I want you to recite. The short verse.
Ningeomba tukariri huo mstari.
It says, little children, keep yourselves from idols. Amen.
Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 21 inasema ya kwamba watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu.
When John was at the advanced age,
Yohana alipokuwa ako na umri mkubwa,
you know the things that John went through.
tunajua mambo ambayo Yohana aliyapitia.
But here is giving us some advice.
Lakini hapa anatupatia ushauri.
Dear children,
Watoto wadogo,
keep yourselves from idols.
jilindeni nafsi zenu na sanamu.
Remember, an idol is not only something that is as an object that is standing before you and you bow at it.
Kumbuka, sanamu sio lazima iwe ni chombo fulani ambacho unainamia.
We have idols in different categories.
Tuna sanamu katika hali tofauti.
I've said your beauty or your handsomeness can be an idol to you.
Nimesema ya kwamba urembo wako unaweza kuwa pia ni sanamu.
Your clothing can be an idol. Your house, your car,
Hali ya mavazi, nyumba yako, hata gari lako inaweza kuwa ni sanamu.
it can be an idol. Anything can be an idol.
Jambo lolote linaweza kuwa sanamu.
But listen, take the advice of Apostle John.
Lakini sikiza, chukua ushauri huu wa Yohana.
Dear children,
Watoto wadogo,
keep yourselves from idols.
jilindeni nafsi zenu na sanamu.
Hallelujah.
Amen.
I want you to recite that scripture. Dear children or little children,
Ningependa tuweze kukariri mstari huu.
dear children, keep yourselves from idols.
Keep yourselves from idols.
Or little children,
Little children,
keep yourselves from idols.
keep yourselves from idols.
Nasema amen.
Amen.
Even if you have barakoa, you can still shout it.
Hata kama umevalia barakoa bado unaweza sema,
Let's say, little children,
little children,
keep yourselves from idols.
keep yourselves from idols.
And then say amen.
Amen.
Hebu tunaanza na upande huu. Number 1, 3, go. Little.
Little children, keep yourselves from idols.
On this side.
Little children, keep yourselves from idols.
Yes.
Amen.
Hallelujah. That's a scripture for you today.
Amen. Amen.
That's a scripture for you today.
Hayo ni maandiko yetu siku ya leo.
What is it? You need to examine yourself and say, what is it that is an idol?
Ningependa ujiulize, ni nini hiyo ambayo ni sanamu katika maisha yangu?
As far as I'm concerned. Shall we bow our heads?
Tuinamishe nyuso zetu.
Father, we want to thank you.
Baba, tunakushukuru.
We want to give you all the glory and honor.
Tunakupa utukufu wote na heshima.
Save us from idols.
Tukomboe kutokana na sanamu.
We have several idols in our lives.
Tuna sanamu nyingi katika maisha yetu,
They are lingering in our minds.
zinatusumbua katika mawazo Yetu,
They are lingering in our bodies.
zinasumbua katika miili yetu.
Save us from them in the name of Jesus.
Tukomboe katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba, tunakupa utukufu wote na heshima katika jina la Yesu ninaomba.
We give you all the glory and honor. In Jesus' name I pray. Let everybody say amen.
Amen.
I shout it the more. Amen.
Amen.
God bless you big. God bless you big.
Mungu awabariki.
God bless you big.
Mungu awabariki.
Amen.